Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Ana Yohana Nyaulingo, natokea Dodoma, kwa sasa nipo hapo Kongowe.
Ndio.
Nimekuja hapa nikiwa nasumbuliwa sana na mkono. Ile Jumapili ya kwanza kuja hapa ukanitabiria baba, ukasema nasumbuliwa na roho za mauti. Nasumbuliwa na roho za mauti. Sasa najiuliza nimekuja kwa ajili ya mkono, sasa mbona ananiambia nasumbuliwa na roho za mauti?
Kwanza mwanangu.
Nikaombewa hapa, nikarudi. Nikaja ile
Ulipoombea kilitokea nini kwako?
ukaniombea pale angalau kidogo mkono, nilidondoka chini.
Kudondoka chini. Aha.
Nilipodondoka chini nikarudi. Nikaja ile Jumapili ya mafuta. Nilipokuja pale ukaniombea yale mafuta nikapaka. Niliporudi nyumbani sasa usiku nikaa naota umekuja. Ukaniambia mwanangu umeteseka sana.
Yaani umeota nimekuja usiku.
Ndio.
Wewe unaishi wapi?
Nakaa hapo Kongowe.
Nishafika kwako.
Hapana.
Kwa ukaota nimekuja. Alafu nakwambiaje?
Umekuja ukaja ukaniambia mwanangu umeteseka miaka mingi sana, karibia 30, na familia yako na familia yangu, familia yako ina misukosuko.
Unaniona kwenye usingizi.
Ndio. Muda sio mrefu itakuwa imekaa kwa amani.
Umeona Mungu madhabahu inamfuata mtu nyumbani? Nilisema hivi, kama Yesu hiyo madhabahu unayoisali anaijua, atavaa sura ya huyo mtumishi, atautembelea watu wake. Wewe unahisi mimi ndo nimeenda? Eti mwanangu, matatizo ya miaka 30 ambayo uko nayo sasa hivi anaisha. Mimi ni nani niseme hivyo? Kimsingi ni Yesu amemtembelea. Endelea.
Ukaniambia hivyo sasa nikasema, mbona familia yangu ina migogoro vile, itakuwaje? Usiku sasa naongea na mdogo wangu, vipi huko mnakaa kwa amani? Mdogo wangu akasema eh. Hapo nipo usingizini, akasema ndio. Asubuhi napiga simu kwa mama, akasema ndio, kwa sasa tuko vizuri, mimi nipo kwangu na baba yupo kwake. Sasa nikaa naumwa ule mkono, maumivu yakaisha. Nilikuwa naumwa kuanzia saa 8, saa 9, ikifika saa 9 ile mkono yani kama unawaka moto, moto unazima, yanabaki maumivu, yani mkono ni mzito, hata kushika peni nashindwa. Sasa ile nikaja tena Jumapili nyingine, ile siku ya vitambaa, nika nani kitambaa changu pale ukaviombea, nikarudi sasa nyumbani usingizini.
Ulikuja nacho kutoka nyumbani kitambaa vya kuombea.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ukaviombea, nimeenda nimelala sasa. Ilipofika saa 10 tu maumivu ya mkono yakaanza. Nikasema ee Mungu, kitambaa hichi nataka nione matendo yake makuu kwenye hichi kitambaa. Nikaweka kwenye mkono wangu ule unao maumivu yale. Maana naona mkono mwepesi unakaa ubaridi. Nikasema asante Mungu, nimepona. Kuanzia hapo siku
Miaka yote ukiona unaomba alafu ukihisi baridi na kati eneo ambalo liko joto, ujue tayari Roho Mtakatifu anafanya operation. Yaani operation Roho Mtakatifu akufanyia, utaanza kumuuliza mwenzako, hivi hapa pana baridi au pana joto? Utasikia kama uko kwenye friji. Ujue unafanyia operation. Kwa anaposema watu walisikia baridi baada ya kuweka kitambaa, maana yake tayari alifanyia operation. Haleluya. Malaika wa uponyaji ndivyo anavyofanya. Akigusa mkono anatoa maumivu na ashoni, na unabaki hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Pia namshukuru mdogo wangu alionileta hapa.
Yupi?
Naitwa Selina, katoka kidogo mara moja.
Selina. Ndio. Barikiwe sana. Usiogope, wewe tamka tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina anaitwa Hadija Shomari.
Ndio.
Siku ya kwanza kufika hapa, kabla sijafika hapa, nilikuwa nasumbuliwa. Nilikuwa kwanza, kabla ya hapo nilipataga ujauzito.
Mm.
Baada ya kujifungua mtoto alifariki.
Ndio.
Tangia hapo tumbo langu lilikuwa bado yani kuna mtoto anacheza.
Unasikia?
Nasikia mtoto kama anacheza. Nimesumbuka, nimeenda sehemu nyingi, lakini bado.
Unaposema sehemu nyingi dadavua, wewe ni mwanachuo. Kwa waganga, wataalamu naita eh?
Nilienda hadi kwa mashehe kuombewa, lakini bado. Lakini siku ya kwanza nilipofika hapa uliponiombea, nikasikia tumbo langu jepesi, sisikii tena vitu kucheza tumboni, na ndoto zile za kutishatisha sasa hivi sioti, maana nilikuwa naota ndoto muda mwingine nipo makaburini, muda mwingine nipo darasani, yani form 4 nishama.
Ndio. Makaburini nyoto, nilisema makaburini ukiota maana hiyo ni roho ya mauti. Ukiona huko madarasa ya nyuma na kati ushamaliza chuo kikuu, maana yake ni mkwamo. Kama wote maana yake tayari vimeendeka, vimeisha na baraka ziko juu yako. Ehe.
Tatizo nilokuwa nalo sasa hivi naota ndoto lakini sizielewi.
Uzielewi.
Ndiyo.
Ukishakombolewa Huwa kitu kinachofanyika ni Roho wa Mungu anaanza kufanya setup ya ni sio ikaje. Yaani ukishakombolewa baada hapo utaota ndoto mbaya. Kinachotokea utaanza kuona unaota ndoto nyingi. Maana roho yako inajaribu kujitengeneza na kukaa kwenye fomu yake ya kutafuta ile njia ambayo ilikuwa inaendea mwanzo. Wewe utakaa sawa. Ndio. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Hiyo ndio ni
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Mimi kwa jina langu linalojulikana mbinguni ni Happiness Anate Mushi.